Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Kama kuna jambo ambalo tunapenda sana kuwa nalo maishani ni amani. Huwa tunapenda kuwa na amani katika nyumba zetu, katika vijijini na hata katika nchi yetu. Tunapenda kuwa na amani. Ninamshukuru Bwana Mungu kwa sababu wakati Nabii Isaya alipokuwa akitabiri kumhusu Masihi, alisema ya kwamba atakuwa mfalme wa amani. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 kifungu cha 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ataitwa Mfalme wa Amani. Nabii Isaya anasema ya kwamba Masihi jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu. Na si mshauri wa ajabu tu, pia ataitwa Mungu Mwenye Nguvu. Na pamoja na hayo ataitwa Baba wa Milele. Na anaendelea na kusema ya kwamba ataitwa Mfalme wa Amani. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Masihi, alipokuja humu duniani alikuja ili kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Akaja kutupatanisha na Mungu Baba. Na wakati tunapokombolewa na kupatanishwa na Mungu Baba, kile ambacho tunapokea katika roho zetu ni amani. Tunakuwa na amani na Mungu Baba, tunakuwa na uhusiano wa amani, na tena tunakuwa na amani katika fikra zetu. Tunapowaza tunakuwa na amani. Wakati Bwana Yesu alipokuwa akiondoka hapa duniani na kurudi juu mbinguni, kuna jambo alilowaambia wanafunzi wake na ni jambo la maana sana. Hebu tulisome katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha 27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno ya kutia moyo, maneno ya kufariji. Anawaambia, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Na anaendelea na kusema, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kuna watu wengi duniani ambao wengine wao ni wafalme, wengine wao ni watu mashuhuri, na wamejaribu sana kuleta amani, lakini wameshindwa. Wameshindwa kwa sababu wao ni wanadamu, na wakiwa wanadamu wana upungufu. Kuna mambo ambayo wanapenda sana kuyatenda, lakini hawana nguvu ya kuyatenda. Wao ni wanadamu na wana udhaifu. Lakini Bwana Yesu, yeye ni Mungu. Yeye kama vile Nabii Isaya alivyotabiri, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Na kwa hivyo anapopeana amani, yeye hafanyi kama wanadamu, haitoi kama vile wanadamu waitoavyo. Yeye anaitoa akiwa Mungu. Na diposa anasema, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Yeye ana nguvu na mamlaka ya kutupa amani sisi watoto wake. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wafilipi mlango wa 4 kifungu cha 4 hadi cha 7 anasema, furahini katika Bwana siku zote, Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mtume Paulo anaongea na ananena kwa ujasiri na kusema ya kwamba sisi watoto wa Mungu tunastahili kufurahi siku zote. Tunafurahi kwa sababu Bwana Yesu yu pamoja nasi, na huyo ndiye anatuwezesha kufurahi katika kila hali. Yeye ndiye anatupa amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kuna mambo mengi maovu yanayotendeka katika dunia, lakini sisi watoto wa Mungu tuna amani. Tuna amani moyoni. Tunayo amani kwa sababu Bwana Yesu yu pamoja nasi. Twaweza kuwa katika dhiki, na katika hali hiyo ya dhiki tuna amani. Ni jambo ambalo haliwezi kueleweka katika fikra za mwanadamu. Ni jambo ambalo linapita akili zote. Tunaipata hiyo amani kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo aliye mfalme wa amani ndiye anayetupa hiyo amani. Wakati huu tunaweza kuwa tukipitia katika mambo magumu, lakini namshukuru Bwana Mungu kwa sababu wakati utafika na Bwana wetu Yesu Kristo atarudi humu duniani, na atakaporudi na kuja kutawala, dunia nzima itajaa amani. Atatawala akiwa mfalme wa amani. Yeye hataleta utawala wa kidemokrasia, ataleta utawala wa kithiokrasia. Yaani ni Mungu ambaye atakuwa akiwatawala watu wake. Kuna mambo ambayo lazima yawepo ili amani iweze kupatikana. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 85 kifungu cha 10. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Amani inakuwako katika mazingira fulani. Ni kama samaki. Ili samaki aweze kupatikana, lazima kuwe na maji. Samaki anakaa ndani ya maji, anakaa majini. Nayo amani inapatikana katika mazingira fulani. Ili amani ipatikane, lazima kuwe na fadhili. Na pamoja na fadhili lazima kuwe na kweli, na tena lazima kuwe na haki. Bwana wetu Yesu Kristo ni mwenye fadhili, tena yeye ndiye kweli, na pamoja na hayo yeye ni mwenye haki. Na kwa hivyo atakapotawala humu duniani ataleta amani. Yeye ana nguvu na mamlaka ya kuleta amani. Ikiwa wewe si mwenye fadhili, ikiwa wewe huna kweli, ikiwa wewe si mwenye haki, usije ukajidanganya ya kwamba unaweza kuleta amani. Ili uweze kuleta amani, hayo mambo matatu lazima uwe nayo. Hayo ndiyo yanayotengeneza mazingira yanayofaa ya amani. Na namshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye anayo. Yeye ni mwenye fadhili, yeye ndiye kweli, na yeye ni mwenye haki. Kunayo hadithi ya mzee aliyejaribu kuleta amani. Mzee huyo alikuwa mkatili na alikuwa amesubua watu sana. Lakini wakati mmoja alipokuwa akitembea, alienda na akaona familia ambayo ilikuwa na amani. Alipomwangalia baba watoto, akamwangalia mama watoto, akawaangalia watoto, akavutiwa sana kwa sababu ya amani waliokuwa nayo. Walikuwa wanaongea vizuri, wanatabasamu, wanakula wakiwa pamoja, na wakawa wanaongea wakitumia maneno matamu matamu.
Mzee alipoona hivyo akaamua ya kwamba hata kwake nyumbani watakaa kwa amani, watakaa kama familia hiyo. Mzee alirudi kwake nyumbani. Kufika kwake nyumbani akachukua rugu, rugu kubwa, halafu akamuita mke wake. Alipokuja akamuongelesha kwa ukali, akamwambia, kwa nini umekuja peke yako? Kwenda, kuja na watoto, kuja, kujeni. Mama akawaita watoto wote wakaja na wakawa tayari kumsikiliza mzee. Mzee huku uso wake ukiwa umekujamana, akagonga meza kwa rugu na kwa kishindo akasema, kwa nini mnaniangalia hivyo? Nimewaita kwa sababu nimeamua kutoka leo mtakaa kwa amani, na mtaanza sasa, mtaanza kutabasamu sasa. Wewe unaniangalia tu hivyo, nasema tabasamu. Ni mimi nimesema hivyo, na hiyo ni amri, lazima mkae kwa amani. Mzee akatoa amri watu wake wakae kwa amani, lakini badala ya kukaa kwa amani walijawa na hofu, wakajawa na uoga, lakini amani hawakuipata. Mzee mwenyewe hakuwa na amani, na alikuwa akitaka watu wake wakae kwa amani. Hilo ni jambo ambalo halingewezekana. Bwana wetu Yesu Kristo si kama mzee huyo. Yeye ni mwenye fadhili, yeye ndiye kweli, na yeye ni mwenye haki. Na kwa hivyo Nabii Isaya anapomuita mfalme wa amani, yeye ana nguvu na mamlaka ya kuleta amani. Ni ombi langu ya kwamba utamwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, na atakupa amani katika moyo wako, atakupa amani hata katika fikra zako, atakupa amani ipitayo akili zote. Atakutendea hayo yote, na wakati atakaporudi na kutawala humu duniani akiwa mfalme wa amani, utaifurahia hiyo amani. Bwana akubariki unapoamua kumwamini Bwana Yesu ambaye ndiye mfalme wa amani. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike